Suala alouliza hapa ni katika, amesema katika kunuti ya baada ya nusu ya Ramadhani. Maanake sisi kunuti madhhabi yetu ya Imam Shafi huwetwa kwenye baada ya nusu ya Ramadhani na kwenye swala ya alfajiri. Kwetu ni sunna. Sunna na sunna yani ni abaadhi sala. Maana abaadhi sala ni kwamba ukiacha ni sunna kabla ya kupiga salamu usujudu sijida mbili za sahau. Na masikitiko, kila mmoja ukimuuliza ni nini maana ya kunuti atakwambia alqunut maana yake ni dua. Lakini utamsikia mtu ukwambia kwa upe haifai kuleta dua. Sasa kama haifai tuete nne? Na yeye akubaliana kitu kimoja. Nafikiri yoyote mimi na yeye tutakubaliana kwamba yafaa kuleta dua kukiwa kunao matatizo. Ukwambia kunuti nazila, hii yaitwa kunuti nazila, yani kukiwa kuna tatizo yafaa imamu kuleta hela. Nambiani jamanini, huu ulimwengu tuishio mpaka leo hakuna matatizo? Hungoja nini hawa kunje kibati cha Mungu cha kutusuta twende kwenye mkusanyiko wa kuhesabiwa? Hakuna nyumba haina matatizo, hakuna familia haina matatizo. Kila umpataye pandrafa zae imeshapigwa mapema, watu wako hai. Sasa wewe ngaa jalia si kunuti ya alfajiri, jalia kunuti ya matatizo pia hataki. Hewe we mja hutukia dua. Sasa madhhabu ya Imam Shafi sisi ni sunna kunuti katika kila swala ya alfajiri. Baada ya rukuu ya raka ya pili ni sunna imamu aete kunuti na ni sunna maamuma. Na hapa kuna masala nitaka kuelezea. Ni sunna maamuma walete amin pamoja na imamu, ila wakifika katika thana ule imamu ataita Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait. Dua imekwisha. Ile innaka taqdi si dua, ile yaitwa thana, ni sifa. Sasa wamuelezea Mungu alivyo, innaka taqdi wala yuqda alayk, utasikia maamuma amin, si dua. Na pale imamu atakatoe sauti wale maamuma, wayushariku lmamumu limama fi thana, maamuma na imamu hushirikiana wote wakasema innaka taqdi wala yuqda alayk innahu la yadhillu man walait wala ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait nastaghfiruka wa natubu ilaik. Lakini sasa imamu huweta kwa siri, maamuma hawayui. Maamuma ukishakufika ukishakuleta ile Allahumma hadina fi man hadait wa afina wa tawallana fi waqina sharra ma qadait, khalas, hakuna yua tena mbe, hakuna yua, kwa sababu hawaisikii. Na makosa ya maimamu, maimamu walikuwa watoe sauti waisikie wale maamuma kwamba hapa napo hunenwa kadhaa na kadhaa, na maamuma amin amin, haombi ule amin, yani wewe amin maana yake Mungu nijibu dua yangu. Amin maana yake istajib duai. Na kuna watu ukosea ukasikia amina, usitie mimu shada, amin maana yake istajib duai, amin, imma bilmaddi au bilqasri, waweza kunena amin au amin, na ndio uzuri kwa kuivuta amin. Maana yake utasikia wengine hata kwenye swala wala dhalin amin, haina shada, amin amin, sio tena wengine taratibu amin basi. Sasa ukisahau kwenye swala ya alfajiri au kwenye swala ya witri ya Ramadhani baada ya mwezi 15, ni sunna kabla huyapiga salamu usujudu sijida mbili ambazo zaitwa ni sijida ya sahau. Asante, tosha hapa.